Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Ujambo, shikamo, habari yako? Wazungu wanasema good morning ama good evening. Anyway, jamani, I'm telling you things are getting hot. Things are getting more hotter. When we talk about getting hot, this is what we mean. Yesterday, for those that hawajaona video yangu yenye niliweka jana ya kwamba Dem wa Facebook amekuwa sasa ndio the talk of town. Kila mtu, kila mahali Dem wa Facebook amefanya, Dem wa Facebook amefanya. Talk about Dem wa Facebook amefanya, specifically Omosh ambaye ni PA wa Oga Obinna, ndio mwenye kielelezo ama ndio ako mstari mbele katika kuongelelea maneno haya ama katika kutuma watu wakaweze kuongelelea Dem wa Facebook vibaya. Ukiongelelea Dem wa Facebook unaongelelea ambaye msichana ambaye anajituma kivyake, msichana mwenye ako na brands nyingi ambazo anatetemesha kila mahali. So on this particular video, hii video ya leo, watu wamekuwa wakiuliza kwa nini Oga Obinna haongei? Iwapo Oga Obinna kweli anajua, anaelewa ama anapenda Dem wa Facebook, kwa sababu ni Dem wa Facebook ni mtu ambaye amefanya kazi si mara moja, yani si kwa muda mfupi, amefanya kazi kwa muda mrefu sana na Oga Obinna. So ikakuwa ya kwamba watu wanajiuliza kwa nini bosi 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 ni Oga Obinna amenyamaza kimya, yani ni kama ambaye hasikii maneno yanayoendelea. Lakini kwa hii video nataka kuambia kwamba mambo yamefichuka. Yani Oga Obinna amesema liwe na liwalo, kama ni mbaya mbaya, lazima hapa niongelelee. Siwezi angalia brands zangu zikiharibika. Kisa na maana ni mtu ambaye anaongelelewa ni Dem wa Facebook, na Dem wa Facebook mwenyewe harushi mawe. Yani Dem wa Facebook harespond. She is just calm, she is collected, and I told you huyu msichana yani ako na akili sana. So ukiongelelea mtu mwenye akili ama mtu mtulivu, huyu ndiye example mzuri, kwa sababu si kila maneno yanayoongelelewa ama kila kitu anajibishana ama anarudisha, ananyamazia. Si eti ya kwamba hasikii, lakini sometimes nakwambia kunyamaza kwingi huwa kunaumiza mtu kindani. Lakini Mungu ni nani? Hutumia mtu ili aweze kuja kukutetea, yani akaweze kukuongelelea kwa niaba yako. Na katika hii video ya leo, Oga Obinna ameweza kuongea na amempa onyo PA wake, akamwambia yale ambayo unayoyafanya si mazuri, kwa hivyo unafaa uwache. Yani you should stop. That is a warning ambaye Bosi Bosi amempatia PA wake, akamwambia this is not good at all. This is part of risking brand respect. Wakati unaongelea brand respect, yani heshima ya brand inazidi kudhoofika, inashuka chini, ni kwa sababu watu ma corporates ambao wanafanya kazi na nyinyi wanashindwa kuelewa, hawa ni watu wa aina gani tuliwachagua tufanye na wao kazi. Kazi kwa mitandao ni kuongea, kuongea na kuongea, na mambo ambayo yanaongea si ya kujenga. Unajua unapofanyia brands kazi inafaa unaweka discipline, yani hata unachunga kazi ya mambo ambayo unaongelelea. So Oga Obinna amekuwa akitulia kwa muda mrefu, si eti ya kwamba hakuwa anasikia maneno, lakini kumbe alikuwa ana internalize, yani alikuwa anayafuatilia kwa kina kwa kina, na hivi leo ama amesema ya kwamba enough is enough, yani stop what you are doing. Na hivi si kwa sababu amemwambia PA wake peke yake anyamaze. Hata pia pale juzi wakati Pamela alikuwa ako katika vita ya vuta ni kuvute na wana mitandao ama katika mitandao, alimwambia ni vizuri pia kunyamaza. Sometimes si kila kitu inafaa uongelelee, kwa sababu wakati unaongea unampa mtu sababu ya kuzidi kuongea. Na I think hiyo ndio sababu moja ambaye Dem wa Facebook amekuja kujua. Amejua ya kwamba hii industry wakati unaongea mtu anazidi kukuokota maneno ya kuongelelea. So akachagua ya kwamba awe akinyamaza, na kunyamaza kwake kunampa matunda. Watu wanashindwa kuelewa huyu msichana jamani, mbona ana kimya kingi hivi? Yani ni silent moves, but kenye anafanya ndio kinaeleweka ama kinaonekana. We huoni kama ni vizuri ama we utasema nini kama ni wewe jamani? What can you say when someone stands to defend you when you yourself you are not even thinking that that person can defend you? Yani hata mimi siamini ya kwamba bosi amefikia kiwango ya kuongea. Sasa si hizi ni aibu kwa PA ambaye ni Omosh.
Omosh aliko saizi anasikia aje? Kwa sababu I'm sure ya kwamba alikuwa maybe anafikiria Obinna hawezi ongelelea, maana Obinna ni mtu amekuwa akinyamaza kwa muda mrefu, haongeleangi kila kitu. Yaani huwa hapendi kujihusisha na mambo mengi. Yeye hufanya tu shughuli zake na mambo yake, mambo mengine hapendi kuingililia katikati. Lakini kwa hili swala ameona ya kwamba sitanyamaza zaidi kwa sababu hapa naona kama maji yamezidi unga. Hapa nikiendelea kila kitu kitaharibika, na ndio maana amejitokeza na kuweza kumpa PA wake warning. So Omosh pia upande mwingine ni kama ameingiwa na uoga, kwa sababu haezi amini kwamba amepatiwa hiyo warning kutoka kwa bosi bosi. Na ni vizuri kwa sababu heshima na iwepo katika kazi, brand zifanyike, mambo yaendelee vizuri na wengine pia wapewe heshima zao. Wakati mnapewa heshima katika brand zenyu, nanyi pia mpeane heshima katika brand za wengine pia. Yaani heshimuni Baby, maana Baby ni mtu anayejisimamia, Baby ni brand kivyake, Baby anafanya kazi kivyake na hakuna siku ameweza kuongelelea mtu vibaya. Yaani huyu msichana jambo moja ambalo nampendea ni kwamba yeye hukua tu on her own world, anashughulika na yale yanayomhusu, na mtu akimwingilia basi yeye mwenyewe ametafuta uchokozi. Na ndio maana Wakenya wanaingililia, wanasema haiwezekani mtazidi ama mnapanga mambo ya kumwongelelea huyu msichana hadi mnatuma watu wamtukane. Yaani kiwango cha kwamba mmekosa heshima, mnaongelelea jinsi amekonda, mnaongelelea maisha yake. Ana mtu mwenyewe hata vitu vyote vyenye mnamuongelelea hajakuja kuwaelezea ya kwamba hivi ndivyo kulivyo. Mtu jamani akikubariki amefikia mwenyewe kukubariki. Akikupa chochote unashukuru. Sasa iweje mnaumwa wakati watu wanambariki? Oh, anapewa mativini kwa sababu ana advertise ni za bure. Oh, hata masimu zenye anatumia ni za bure ni kwa sababu ana advertise. Wewe mbona haupewi? Sijiulize swali, kwa nini wewe haupewi? Yaani mtu mwenye akibarikiwa, hata zile baraka amebarikiwa nazo bado zinakuuma. Hiyo ndio swali nauliza. Kwa nini uumwe na baraka za mwingine? You do your work. Eh? People will come on the way and they will bless you. Why get jealousy when someone is blessed? A fan is a fan and a fan can do anything to you. Mtu akishapendwa fan, mtu kama ni fan wako, ako na uhuru wa kukupa chochote hata kama ni kijiko. Kwa sababu amekipenda na ameonelea ni vyema akubariki nacho. Kwani wewe utakataa? Sasa wakati Baby anapewa hizi vitu, mbona zinawauma jamani? Mbona ziwaume? Na huyu Omosh ni kwa nini yeye tu katika haya maneno ameonekana kuwa mwanaume mwenye ana ulegevu wa kuwa na mdomo sana kuweza kuongelelea Baby? Kwa sababu mimi najua mtu mwenye akona busy schedule, si mtu wa kuweza kupatikana mtandao akiwa anaongea ongea mengi. Lakini ikifika kiwango cha kwamba uko kwenye WhatsApp groups nyingi, unakaa ukipangilia watu, ukiwatuma, kumaanisha ni kama ambaye umepungukiwa na kazi. Ni kama ambaye hauna kazi kabisa. Mtu wa akili zake ama mtu wa mambo yake hauwezi kaa tu na unasema nendeni mkamtusi, nendeni mkamwongelelee hivi, ama nendeni mkafanya hivi. Alafu Mungu naye ni nani? Huwa anawatoa peupe. Wale ambao umewatuma waweze kufanya hivyo wanakuja kama wamesema majina zenyu. Jamani, huyu si Mungu. Nakwambia shoga wangu, mambo si kama vile ulikuwa unafikiria yataendelea kuwa vile. Mambo yanaendelea yakibadilika. Mambo yanazidi kubadilika rafiki, jamani, mambo yanabadilika. Na hivi this time round wakicheza sana nakwambia kuna watu watapoteza kazi. We endelea kukeep watch, angalia hii maneno. Kwa sababu the more you talk bad about somebody, the more you are diminishing your brand. Brand yako inazidi kukosa thamani. And then what next? People will start to talk about you too. Ukimwongelea mwingine, pia wewe utaongelelewa. Omosh, this is a warning to you kwa sababu what you are doing, it's not good. And to Pamela also, this is a warning to you. I think it's high time Pamela aweze kuangalia, aweze kuelewa industry inaenda aje. Kwa sababu ukiingia mahali, si vizuri uingie na pupa. Take your time, study things. Ni juzi juzi tu umeingia kazi. Sasa ni kwa nini umeanza kiherehere mambo hapa na pale? Ni vizuri uchukue muda wako, uangalie kunaenda aje, kunafanywa aje. Lakini ikifikia kiwango ambacho unataka kushikana na mafans ili uweze kufight mtu mwingine, hao mafans pia watakugeuka. Na wakati wanakugeuka, itakuwa ni tani yako kuongelelewa.
Na sidhani kama utafurahia wakati wewe pia unaongelelewa ama unazungumziwa, kwa sababu umtendeacho mwingine nawe pia usitake kitendewe kwako, ama kile unachomfanyia mwingine utafurahia pia kama kitafanyiwa kwako, kama ni kizuri, lakini kama ni kibaya najua huwezi penda. So wakati unamfanyia mwingine hayo, kumbuka kuwa tables can turn, and when tables turn it will be a turn to cry. But this girl is strong. Baby is a strong girl. Hajalia kokote, hajaongea lolote, ako busy, unafikiria hata kama si yeye mwenye anaongea. Mpenzi mtazamaji, fan wangu pale nakuambia kwamba what do you have to say about this girl? Ama unaona ni sahihi vile Oga Obinna ameingilia katikati na kuweza kutoa suluhisho? Hii ni kama suluhisho amepeana, kwa sababu ikifikia kiwango cha kwamba amekuja kuongelea haya maneno, inamaanisha enough is enough. This war is coming to an end. Nipe maoni yako pale chini, acha nikajue ni nini unafikiria ama unaonelea aje. Na nashukuru sana to the new subscribers, nawapenda sana, mkazidi kunisupport na tukaweze kusonga mbele, na usiondoke wala usibanduke. Keti hapa hapa ili wakati ninapoleta ile story mpya mpya ama zile trending stories, unakuwa among the first people kuzipata kama bado zingali moto moto. Si kutoka kwangu hadi kwenyu nawaambia kwa heri and I love you so much. Bye bye. Mwah.